Aha.
Mbona sasa tumenyamaza?
Sasa unajua like mali sai society yetu imefika, like kuna stuff tu zingine like zinafaa tu kutolewa.
Si ni Mary alikuwa anasema hiyo point.
Surely, because the rules are just becoming, they're just actually useless at this point because no one is following them.
No one is following them.
At the end of the day, I feel like those rules ni poa because zilikuwa na shape people sometimes, because siku hizi kuna personality, kuna watu personality zingine wamejiekea ati inaitwa ugonjwa, sijui ni hii inaitwa sijui nini. I'm like, guys, man,
I identify as a cat.
I think
I identify
I identify
I identify as a cat.
as a cat.
kidogo mta identify as a train.
Hey.
Tutaanza kuidentify as trees.
But I think those people, like, they deserve it because the same way you define yourself, kila mtu ako na definition yake.
You deserve to be a
No,
But sasa how can you
cat.
no,
You deserve to be a cat.
define yourself as a dog?
no, no, kabisa, no.
Ati I identify as a dog. How? Actually kuna mtu ameenda surgery akuwe the dog.
Hi, I'm the pretty cat. I'm the pretty
The dog.
Hizo vitu ni ujinga.
cat.
Ni nini mna?
Me, I've never had such a
No,
But it's okay, you know.
Usiseme ni ujinga because kitu yenye unaweza sema una identify pia mtu mwingine atafeel hiyo ni ujinga.
no. Una identify as a?
As a cat.
Napenda cats, but have you watched that nini series for Don't Fuck with
As a cat. Wow.
Yeah.
Cats?
Sasa wait, me, I just want to know, una
Don't Fuck with Cats.
Cats are so sexy.
identify as a?
As a woman.
What do you mean as a cat?
Mm-hmm.
I identify as a goddess.
I am like, just say I identify as a loud woman.
As a goddess.
I love talking. I love eating. I love doing this. ABCD. You cannot tell me I identify as a cat.
Like the normal stuff.
I
Hiyo hizo ni
I have a
identify as a cow.
normal stuff.
question. Me, I have a
What do you mean?
Those are not normal.
question. Hiyo sasa inakuhusu aje?
Mm.
Okay, nime-identify kama nyau.
Ng'ombe.
Inakuhusu aje?
What do you mean inanihusu aje?
Sasa naku affect aje?
Unajua mali sahi imefika zi.
Ai, by the
Naku affect na wapi?
Mali imefika sahi kila kitu.
I think that's okay.
It's always like inakuaffect aje? It's none of your business. Just follow your business, blah blah blah. Like, hiyo kitu mnasemanga actually most of the time it's ugwara because ni ujinga, because at the end of the day
So imekuaffect aje? Nimekugwara? I identify as a cat. Nimekufanyia nini?
No, I
nikizaa
Ujinga
think
mtoto ni ujinga, ni
gani? Ujinga gani?
actually what she's saying is
ujinga, just period, ni
Haikuhusu though.
okay to you.
ujinga.
I na agree na yeye, inaweza kuwa to you it doesn't make sense, but their kids growing up, alafu they see ati this person identifying as this, wacha nimfollow.
Can I will identify as a wall?
Ataanza kutake the choice
What is
Unless
aanze
that?
me it becomes only a problem.
But that's their choice.
As a kid,
Inakuwa shida nikienda kuinfluence watoto. But nikikaa hapa chini niwaambie, "Hi, I'm a cat for today, please call me a cat."
You guys, this no, no, you
Because hakuna kitu yenye nawafanyia.
I feel
guys are
Kwani amini?
pia we like a parent unafaa ujue what you're exposing your children to.
doing things wrong.
Like siwezi expose my child to something yenye najua yeye itamfanya akuwe
Yeah, by the way, to the cat. The cat
But this thing,
sawa.
human being. Yeah, of course.
But the world we are living in, but the world we are living
Unapatikananga nayo anywhere.
Can you really protect your kids from
in, huwezi kosa kumexpose, but atakuja kuwa exposed through somewhere
That is why
no.
else.
you're a parent.
Si ndo na anasema she cannot expose her child
But atakuja kuexposiwa, obviously.
As small kids.
to
To those things, yeah.
Me, I cannot. I'm saying you as a
As small kids.
you as a
parent.
It's the same thing.
parent.
And let me tell you something,
You as a parent.
Mtoi,
Kerubo, when were you exposed to Pornhub? Your parents did not even know
we know.
Yes,
when you were
Mimi,
actually they don't
exposed to that.
let me tell you something.
Yeah.
I was given a phone, but they had access to my phone.
Ah.
Mi niliona hizo vitu za phone nikiwa around 20 something when I joined class.
Eh.
Ah.
Imagine.
Nice.
Nilikuwa nasikia kwa shule, but I never saw them. That's the truth.
Hey, me, I found CDs.
I never even saw CDs. I swear I never even saw
Kuna wengine waliona kwa simu za
Yeah, Toto.
CDs.
wazazi wao.
Hey.
Me, I never saw even CDs.
Let me tell you some.
It's so awkward, yeah.
Kerubo, basi I think you are not like naweza sema aje chap chap than your parent, because we are told us we are chap chap than our parents. The same way si tukizaa watoto watakuwa chap chap than us, even smarter.
I think I'm smarter than my parents, but my parents were maybe like me, nilikwambia nilipewa simu, but they had control over the phone, like kila kitu.
Strict.
Literally, we were not even allowed to watch. Unaonanga hizi the pop songs, the nini. Ilikuwa na parents like unaweka passwords.
Parental controls.
Like I could not even watch whatever the normal people are watching.
But didn't you
Which is
But like in
not have friends?
okay. Which is okay.
Yeah.
No.
You didn't have
short, we need those kind of
No, I didn't
friends?
parents
even leave the gate.
Yeah.
because at this point mali imefikia, mimi
I think that's the
Wow.
acha nikwambie
There are
reason why she
tu kweli, mali imefika hizi vitu
no exposed.
Yes.
zimekuwa tu jinga.
Yeah.
That it's just too much, man.
But I feel like nowadays,
It's too much. Alafu siku hizi mko na hii do whatever makes you happy. So if killing people makes you happy, continue doing it.
Continue doing it, yeah.
That's what you mean.
Yes.
Yeah, of course, unless it's affecting someone else.
If you feel, if you do what makes you happy, if you like destroying everything,
Killing is affecting someone else.
Yeah, it's affecting.
but if unasema
Killing is affecting someone else. Unaelewa? Kama mimi mwenyewe sijakuja nikakuharm ama sijaletea mtoto wako nikamwambia mama unaweza kuwa cat. I don't think I'm affecting you in any way.
See, you can't say that. You can't tell me to do what makes you happy while you're doing something which is very totally wrong.
I don't think it's affecting you in any way.
And then unaiendelea kuinini,
What do you think?
By the
unai-encourage.
What is sasa ni wrong aje?
I think that phrase is really bad.
Like ati do what we like, ati wewe ukitaka kufanya, wewe fanya kile na kufurahisha roho, like just do whatever you
Sasa ni wrong aje?
Hey, by the that
do, like
But it's
phrase is really
ni sawa.
supposed to.
wrong. By
Like that is
Wrong aje?
the true.
the wrongest.
When
Ni kama uambie mtoto wako leo aende aibe, mwambie wewe fanya kile na kufurahisha, wewe kama hiyo ndio kitu inakufurahisha,
kitu inamfurahisha kuiba.
No, ndo nimesema unless it's affecting the other party.
endelea.
Ina affect the environment around you.
No, you can
Unless mimi hiyo kukua cat na kuaffect. That is when it becomes a problem to me.
me inani affect.
That's when it becomes a problem to me.
How can you say you define it as a cat?
But if I decide now, like I'm a cat right now and I'm not affecting you, nimefanya nini?
How? How?
Sijakugwara, sijakuja nika miau kwako, sijakuja nikafanya anything kwako.
No, no, wait. How can you identify as a cat?
I just
Maybe the characteristic
The point is,
decided.
of maybe of a cat.
I'm a cat.
A cat is lovely, warm, likes playing.
Lovely, then what is the problem?
Vitu kama
Yeah.
Just say I am very warm-hearted.
hizo.
so may I have a question?
I am lovely. Just say that. Don't tell
See, yes, you
Yeah, I can't like
me you're an animal.
Then
because yeah, saizi tuna sugarcoat. Simuongelelea about gayism and lesbianism. Kwa nini mnaongelelea juu ya cat na? Of course, probably we are not relating.
See, that's actually it's just the same thing because siku hizi wana identify as a it, sijui ni it them, what is that?
But for those things, them, they, them, they, they, them, Kuna
At the end of the day, let me
Kwani tuko wengi?
them, they.
just say this. At the end of the day, you as a person, you have only control over yourself. Whatever that other person chooses to do, so long as it's not affecting you in any venye tu anasema, you have no control
Yes, for sure.
But
over someone else's behavior.
life.
I have a kuna
So let me
You don't have.
nini tu you guys,
unaona vile umesema hivyo, ujamake kwa nini umesema haini affect.
what you should remember.
You can do whatever you want, si ndio?
See whatever you want.
Like
You can do whatever.
You have no
like as long as it's not
Yes.
control over what I'm doing.
affecting me, si ndio? Yes, of course. That's why I'm saying watu kama 10 wakuje wafanye, because what they can do, whatever they're doing, because it's not affecting me, si ndio? It's not affecting me, but the more inaendelea kugrow hiyo nonsense wanafanya, itakuja kuni affect baadaye.
Baadaye.
Aje.
Obviously itakuja kuni affect.
Let me ask you, what is wrong with someone being kitu kalele? Inakuaffect aje?
Why are you being lele?
I'll talk about it. In affect anyhow, but in affect how they display themselves.
The sword, like,
I can't, like, unaona, I can't come nijiforce to you ni accept venye niko, unaona.
of course.
Siwezi jiforce kwako, but venye sa unajiforce sasa ndio inani affect. Mbona unaniforce kunishow that we ni lele, we ni lele?
Yeah.
That is
And you
Just be you, si lazima unionyeshe kabisa.
why tumesema ikifika unajua kuna boundaries. Ni kama if right now, like I'm seated here, nini nini, like unless nitoe chakula, naweza kula food na ikubambi, si ndio? But I'm eating food, sema nini, unless nikumwagie hiyo food ama nikuforce na hiyo food, that is when it becomes a problem.
Yeah, uniforce. You force it to me.
But if I decide like today I want to be this kagender na hasikusumbui in any way, unaelewa, it's sikusumbui in any way, sa wakiforce, that is when it becomes a
But it's actually being forced these days hadi kwa shule.
Becomes a
problem.
Me, I
problem, yes.
But even the straight people pia, like it doesn't mean like there are more of people than how wenye wanafanya kenye wanafanya, unaelewa?
prefer But ume notice something.
me, let me say something.
A very small percentage out of 50% of lesbians, only 10% ndo real lesbians.
The real lesbians, the rest are
Yeah.
Yes.
influenced.
Kila mtu mwingine, mimi ni lele.
Yeah.
Mimi ni lele.
Mimi napenda sana juu niliheartbreakiwa last week na chali yangu.
Because it's a trend, yeah?
No.
High school niliona mademu
Because it's a trend.
It's a trend.
akikisiana ikanibamba.
Kumaanisha lele lele hawezi fanya hizo vitu zenye wase wengine wanafanya.
Wana influensiwa. So us saying,
Ni ile tu wamejifundisha, but it's not
Yeah.
my point is, uone,
something iko kwa damu yao, 'cause kuna watu wengine tu wanazaliwa tu, haki ya Mungu, msichana kuna tu tabia za kijana.
so you're saying society at haifai kuinfluence as you as a grown up, you have that choice, yeah?
Yes.
Ati people are lesbians. Unaamua, I can't be a lesbian, yeah? But remember, society ita influence the way you act, the way you what you believe in to fit in.
Yes.
Remember, they are kids. You are grown up, you have a choice. They are kids growing, wanaona hizi vitu, watakuwa influence, watataka kufit in. Like venye unasema lesbian 10% ndio true lesbians.
10% of the true lesbians.
Huyo mtoto ama as a lady, as a teenager, atakuinfluence ile ya, "Ai, hata mi nataka kuwa lesbian.
Yeah.
Si ni trend, it's a trend, let
Because it's a trend.
Yeah, it's a trend.
me do it."
Let me just do it.
Hiyo ndio society inafanya sahi.
Why are you being gay?
Me, I saw a video on TikTok.
No reason.
A lady anabeba mtoto wako around 2 years. Anasema, "Hi guys, my son is gay." That's where I was like, okay, that's now awkward.
What the fuck? That's forcing.
That's now awkward.
Yeah, that's awkward.
Yeah, no, that is when it's
The same, yeah.
Now, that's
really awkward.
The same way.
the same way I'm saying hii kitu ilianza ikiwa ndogo.
Uh-huh.
Unaona hata 1980s ilikuwa 1970,
Exposure. Hizo ma 1980s ilikuwa.
Ilikuwa, eh.
but ilikuwa imewekwa ile chini, like ukipatikana Unaenda jela. Hiyo ni ujinga unatuonyesha, peleka huko uji. Like ilikuwa very low, and then children walikuwa na respect, everything was going like ilikuwa like ni rule. Hiyo upuzi peleka kwenye huko peke yako kwa giza.
Unajua, let me tell you something.
But si upuzi.
Acheni tu niseme kitu. Like hapa you are focusing on hiyo lesbianism and gayism. Mnasema it's so bad, it's so hadi vitu okay, then they are doing
No, it's not bad.
It's not bad.
Okay, it's not bad. Lakini si mnasema okay, it's not bad. But also pia vitu zingine zimegrow, zimekuwa vitu like watu wameanza ku accept like wababas venye watu wanapiga sherehe so, sana sana sana. Pia kitambo ikukuwa so much. Pia kitambo story ya baba ikukuwa so much. But sahi everything iko so much.
I think it's because of it's because of social media.
No, listen. Ilikuwa hadi 19th centuries.
Ah,
Dem mdogo alikuwa na
Of course. But right now, it's too much.
Na
That is exactly what
Ilikuwa, lakini haikuwa imewekwa ile design of ati it's something normal, we can all do it because we just want to do it because we want to live this kind of lives. You understand? Say imefanya ile like if someone else can do it, I can also do it, and it's fine.
It's cool.
No one will ask because at the end of the day I have a choice and I can do whatever makes me happy.
No It's very normal, it's fine.
But at the end of the day, at the end of the day imeharibu relationships mob hiyo mentality.
No, that's very No. No. Sasa kila mtu anaweza kwa relationship.
Semangeni tu kweli.
But see, unaona hata kitambo.
Kwani kitambo relationships hazikuwa zinaharibika?
Guys, Hebu picture yourself kitambo during those times when Africans were Africans.
People had like five, six wives.
Like for you to get married to that man, he had to be older and he had to be wealthier. That is how it was in the traditional African society.
Really baba, of course, yeah.
Kitambo.
Mbona sahi it's such a sin, and yet kitambo even our moms, they were married to older richer men.
Walikuwa na accept.
Sahi, why is it such a sin?
Mtu mwenye ako na ng'ombe mingi, mtu ako na nini.
Kama una ng'ombe haupewi bibi.
Actually,
Hadi walikuwa na marry 13 years old people.
Even like
It was normal.
Yeah.
Why is it such a sin right now?
Unaona mtu ni mzee kabisa na anaoa kadem tu, kadem And it was very cool.
Sawa.
It was very okay.
That was yeah, it's supposed to be cool.
But sahi tumegrow tukasema that is bad.
Sawa. But sahi imefika point dem haizi chali age yake
Sahi ni bad kwa nini?
Kwa sababu
because atu chali hana pesa na atamtengeneza vizuri as the other one.
We are empowering Kwa nini why are you guys always shining light at the negative? Kuna watu wanaolewa na wao wanaume wengi kushinda hata wenye wanaolewa na wao wababa.
Wadogo.
Ni nini mna shine kila kitu yenye ni wrong ama kenye you feel like it's wrong, that is what you actually talk about more.
Because the wrong it's too big.
Even hapana. There are so many people who are married to their age mates and they are happy.
No. Annette, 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 what Annette,
But you shining light on the wrong ones. Very many, yes.
Out of 10, how many?
Many.
Annette, let me tell you something.
All.
Such thing.
Annette, can you listen?
Nimeona hiyo stuff.
Can you listen? Annette, kitu mbaya kwako si kitu mbaya kwangu. What you think is wrong for you, it's not wrong for me.
One man's Meat.
Unaona? So there's that difference.
Yeah.
I think that's where it comes in.
Yeah, that's what I'm saying.
And what works for you, what works for you doesn't work for her.
What I'm just saying, I know I'm saying what I'm just trying to say is siku hizi watu wataki kujaribu.
What works for you might work for her.
Like wanaume hawataki wanaume zi listen, wanaume mtu ako kwa relationship ako zile like, ah, si niko tu hapa for the sake of actually at the end of the day I can this thing's never going to go anywhere at the end of the day.
Watu wanajaribu bana.
Sawa, itafika tu pale tunachezeana tu ka nini brikicho pale mbele nini nini, tuachana, I'll go find, I'll stay like maybe one month, I'll get another girlfriend, tuendelee hivyo nicheza. Like is this like something continue and continue, like ile say tu uanze kudate like uko young, you just want to date someone, maybe you can even go someone like muoane and something else. Siku hizi hakunanga kitu kama hiyo.
Iko. You just umejisurround the wrong people.
Hakuna. No, I'm not surrounding myself with anyone.
Iko. Because even my sisters are married to people wenye walikuwa wamedate for a very long time. Tangu ingie campus hadi saizi wameolewa na wako na watoto.
How old is your sister?
My sister is 32.
32. How old are you?
Yes. I can't tell you my age, but yeah.
20 something, si ndio?
Yeah.
20 something.
Yeah.
Aya, watu wenye tunapanda sasa ndio tuko 18 tukipanda.
Hata mabeshe zangu wengine wenye wameolewa na wase walidate.
Like, just go check.
Ni venye sasa hiyo negativity, you're shining light more on the negative.
For a long time. Sahii ni venye
Kwani hamwangalii the positive?
Exactly.
There are people who are dating their age.
What people have done, people have complicated the
Actually, I'm dating my age mate.
Yeah.
dating.
But hii dating
Yeah,
Hawezi sema.
imekuwa more complicated.
mumecomplicate.
But iko tu
Hawezi sema
Like kila mtu anakuja na rule yake, anataka nini kwa
sawa.
Iko complicated.
dating. Yeah, si
Iko
Exactly.
complicated hivyo guys.
complicated juu sahii
Love is love.
Yeah.
tumejichagulia. Unakumbuka kitambo time watu walikuwa wanachaguliwa? It was so easy. But right now juu si ndo tunajitafutia, we are a little confused.
It's not even complicated.
It's not confusion, ni
It's okay.
We have
society wamewekea we want to live like this.
If you can date someone and you're not compatible, if you can date someone and you're not compatible, mbona msiachane tu vizuri?
Exactly.
Mbona mnafanya ni kama alini heartbreak akafanya no, come on.
That is normal. But huwezi niambia utakuwa uncomfortable, nini, uncompatible with everyone else.
Who told you I'm incompatible with
Zii, mademu
Acha tu
everybody else?
wangapi unajua
niseme.
But there are people who are dating and they're happy.
wanafanyanga hiyo stuff?
It's because, let me tell you, Annette, kitambo hakukuwa ina mambo ya social media na kila kitu.
Acha
Yeah.
Sahii tuko exposed with that. Unajua kitambo like wewe ulikuwa unajua tu kijana mwenye anaishi hapo na hapo na pale mbali, unaona? Sahii you have social media.
Na ni yeye na ni yeye.
Options.
Sahii you have more options, you know. You
Which is
And finer
have people to
good.
men and very attractive
choose, yeah.
Anyway, I don't feel like it's good.
men. And very
I mean,
I think it's really good because Mbona nikae hiyo kitambo ningekaa na mtu simpendi forever, tunachukiana, na uko tu sawa eh.
attractive men. Like
Hata mwongelelei
But I think
You had a choice pia ya kutoka.
kama tribalism like kitambo watu hawakuwa na wa tribes zingine. Siku hizi people are very open.
Eh, it's really
Normal.
We have no options.
good.
We are no more happy.
It's good.
That's good.
Like we are breathing, like it's cool.
me, I have something to say.
Okay.
And that's why babies are more beautiful.
Sasa mnasema sahii social media and stuff and stuff and stuff. Hizo social media zina influence mtu. Maybe ameona huwa amekusanya bwana yake. Our parents did not have social media. Yet they did
Yes.
Yeah.
very good.
Their marriages were really
Yeah,
Very
nice.
very good.
long. Na
Si ndio?
They were long but depressing.
alianza kuona kitambo.
Yeah, depressing.
Yeah.
Yes.
So you want to be happy.
Nimetafuta hiyo word nimelikosa.
Zilikuwa they just affected
No, you want to be happy. You are 30, you are 30, you are 32, uko happy.
Happiness is short term.
You don't even have a kid. When you die tomorrow, there's no one anaitwanga ule ni mtoto wa nani?
Shida yako ni gani na
Because
But did you come to this planet to
mtu akiamua hataki kuzaa?
A child?
nani, hapana, it's not even kutaka kuzaa.
What is the problem with someone deciding I don't
Did you come to this planet
Kuna time.
want to have a kid?
to give birth?
What do you mean by to give birth?
Did you come to this planet to give birth or to live life?
Unaona, like unasikia
Yes, you came to give
To live
vile
birth.
life, bana.
It's God's purpose.
sana naongea. It doesn't make
And
For real.
sense.
No, what you don't.
When listen, when Adam and Eve were made, Eve alikuwa ametengenezwa kufanya nini?
Let me tell you, let me ask you. What was the purpose? What's the purpose of a woman in the world?
Companionship.
Companionship, si ndio? Na during that companionship alipata watoto, si ndio?
Uh-huh.
Na ndo tukaendelea tukaendelea.
Nauliza aje watoto wengine.
Sasa wasichana, siku hizi wasichana wengi, mimi sitaki
Uh-huh.
Na Abel walizaa nani?
kuzaa. Kwa nini? Sitaki kuwa baby mama.
That's their choice.
No, yes, it's a choice, but it's sometimes ni stupid choice because you get unapata
Wacha How is it stupid?
Okay.
stupid.
You can't
You don't know their reasons.
Ah, man.
Ngoja, Eve alikuwa na Adam peke yake.
Yeah.
Okay.
Ulisikia Eve tena alikuwa na Abraham, alikuwa na Adam peke yake.
She had no choice.
Okay.
But kwa hii generation unapata you are dating this guy, then
But alikuwa
So you guys just want children.
anaenda date ule.
second wife. Eve alikuwa second wife, you guys. Kama mkumbuke.
Na
Ati?
Kulikuwa na Lilith.
nikuulize, Cain na Abel walio na ule mwenye
Ati alikuwa second Eh?
Kulikuwa na Lilith and Eve.
alibaki alioa nani?
Kulikuwa na Lilith.
Wewe. Lilith from
Lilith
Lilith was
Lilith.
was the first wife of Adam.
the first wife, according to other Bibles.
Other Bible.
But let me ask you, see, there was Cain and Abel.
Mi
Other Bible.
Cain killed Abel.
sijaisikia kitu kama
Si ndio?
Yeah.
hiyo.
Cain killed Abel.
Yeah.
Cain alioa nani wakazaa watoto?
Ali nini na I think mamake.
Na brother yake. So we are all
Ah ah,
Alioa
brothers and
wait.
nani sasa wakazaa
sisters.
Nasikia there's a story in another different Bible.
watoto? Don't complicate this. Ah.
Eve alizaa wasichana wawili na vijana wawili. But hao wasichana wawili hawakuwa wanasemekana sana kwa Bible.
Hey,
Like the two sisters weren't, hawakuwa wanatajwa kwa Bible anywhere.
so we're
Ah, kwa in a
So
just talking about the
storyline.
Cain ali sasa nasema like ndo okay, in real sense tukisema Cain aliwa Abel, si ndio?
Bible that we know. We're just talking about the Bible that we know.
Sasa alizaa na nani?
Akazaa na nani? Sasa sijui.
Hatutaelewa.
Hapo sasa ndo tuweke tu full stop
Sasa si ndio? Just
Let me
tuendelee na because we can't
Mimi kitu najua.
finish this because angoja, because mkienda church mnaambianga who is seated next to you and who is next is your brother and your sister.
question the Bible.
That's what they mean, because Kain alioana sister yake, si tukazaana. That's why they told you
Sister yake mgani?
eh
huyu ni this is your
Sister yake mgani?
Lamech,
brother, this is your
Sister yake mgani?
mwenye hapo wengine
in Christ.
Kuna all brothers and sisters.
Oh, sasa
nadhania alikuwa na
But let me tell you
ule anakuita this is your
sisters wawili.
something.
sister, this is your brother.
Me, I know I came to the world to multiply and fill the earth.
Exactly.
And
So usiniambie hapa stories za oh,
Eh. Siku hizi
Ah.
ati I don't want
ati oh, I need to have choices. I
angoja,
wewe
need to have
wait.
kama mamako angezaa ungetoka wapi?
choices. I need to have choices. Eh.
I just have a question.
Si aliamua, alidecide.
I know, okay, sawa.
Mimi sija decide, yeye ndiye alidecide.
Stacy, nimesikia, and that's
No, sasa utai decide
Yeah.
why I'm asking you this question.
nini?
Wewe venye umejua ulikuja kwa this earth to multiply. Nani alikuambia hivyo ulikuja kwa this earth to multiply?
I read in the Bible, the holy book.
Yeah, that's now society.
Okay, let me ask you a question.
That's now society implying into your nini.
It's the Bible. For real.
Let me ask
It's also a society. It's also
Mko na feminism
Let me ask you a
Religion.
nyingi.
Yes.
yeah, it's a society bado.
Mko na feminism nyingi.
Let me ask you another question.
Mbona mwanaume hawezi zaa basi?
Okay, ni sawa, ni sawa.
Ah.
Kuna wenye wanazaa.
Sababu bwana mimi nini unauliza? Alafu I have another question.
Eh, alafu wewe basi since uko na womb.
I have another question for you, Stacy. Okay, so umesema you came to this earth kumultiply na nini. What is wrong with someone akisema yeye alikuja kwa hii earth to be happy, to live life?
Could live life.
What is wrong with the other person saying that?
That.
Because clearly, ni kama you have a problem with people not having kids.
Shit.
I don't have a problem.
But we don't have a problem with you people having kids.
Listen, I don't have a problem with people having kids, but I say people
Hatujasema we have a problem.
But you've said it was
just
Amesema ni ujinga.
decision.
me
Your words,
Yeah.
okay, not my
your words,
Nimesema
word,
your words,
hivyo
not your word.
your words.
because hamwezi niambia out of 50% women nyinyi wote 30% hatutaki kuzaa.
Wewe zaa.
So what?
50, hata watoto 50,
Wazaza.
Hapana.
100, it's okay.
Kuna that is
Annette,
Wewe zaa hata 100.
sasa feminism yenyu ya
Annette, Annette,
Tuzalie tuzalie basi tumekupea.
imekuwa too much.
Tutazaa.
Tutazaa.
Annette,
Mimi hakuna
Sina shida.
Annette.
shida.
Hadi kwa hii nchi tunaletewa COVID ndio watu walioje tumejaa.
Eh,
No, hata sizai.
Tumejaa we.
Unaona tumeshajaa already.
Wacha nikwambie, there is no me afadhali tu I don't bring a baby kwa hii dunia safi.
True. Yeah, true.
If I know I'm not going to give this baby my best, like 100%, nisimpe mental issues, nisimpe life yenye mimi mwenyewe
Kuna hiyo aspect
Yeah.
singetaka ishi, then mi sizai.
Yeah, until you're ready.
Kusema kweli mi naonanga ule mwanamke mwenye anachagua not to zaa, she is kinder.
Yeah.
Because she's saying, I'm not bringing this innocent human being to this planet to suffer.
But you're not giving that innocent being a chance.
As compared to the one mwenye analea anazaa.
You give them chances. Give them chances.
True.
You're not giving them the chances.
Just the same way you are given a chance, like when ukakuja
Yeah, you are given a chance.
Mbona?
uka experience whatever you experience
No, wait, mbona? Why should you
Imagine.
and you moved on.
bring, why, mbona ulete mtu ukijua utamleta ateseke?
Ateseke.
Hey.
Yeah.
Mbona?
Wewe mbona ulimleta?
Why are you kind? Are you kind?
Plan for it.
Wewe mbona exactly.
Hiyo ilikuwa choice ya mamangu, haikuwa choice yangu.
So wewe unaniambia, how are you suffering?
Ilikuwa ya mamangu. I am suffering, I'm suffering in this Nairobi.
You are breathing, you are healthy.
Imagine kuna watu wengine they even wanajiua.
Yes, life is hard. Hata kina Abel na kina nani walikuwa
Exactly, that's
Wanajiua kwa nini
wanapigwa na jua.
choice yangu.
walizaliwa in the first place? Kuna watu wengine wanakuja wanajiua.
Kuja ajiue.
Unaleta mtoto unamtesa, unamtesa, unampea mental issues, anajiua.
Anyway, we have gone out of the topic.
But for real, me.
Let's talk about the society, how it's influencing us as youth, and how
Actually, this is actually about the society.
This is a actually
Because
I want to talk how it's influencing us right now. Let's not talk about nini, yeah, right now, Annette.
Yes, right now. Yeah.
As women,
Okay, yes, as venye tumekaa hapa as girls, how it's influencing us, venye iko na advantages zake na disadvantages. That's what I want us to talk about mostly.
Yeah, for sure. Yeah.
one big advantage of the society right now as a woman is how free we are as women to do what we want, to pursue our creativity. If you want to work, you can work. If you want to stay home and take care of the kids, you can. If you want to be an artist, if you want to be anything, you can be anything as a woman right now. And I think that's the biggest advantage of society. I can be anything.
Yes, we have a choice.
I have a choice to have kids, to not have kids, to get married, to not get married.
Yes.
I have a choice. And that's the best for me right now.
Very nice. Hata me, I agree with that kabisa kabisa. And one disadvantage I'll talk about our society, it's acha nianze na venye nimevaa. Do you see a problem with it, Kerubo?
No, I don't see any problem.
I don't see anything at all.
I love it. I love your titties.
Yes, but oh my fucking God. Okay, thank you. Anyway, our society inatuambia ufai kuvaa hivi, unafaa kuvaa hivi, vitu kama hizo. Unaona how you are supposed to groom yourself and how you're not supposed to groom yourself. Kuna venye maybe mi naweza penda kuvaa this girlish like an other girl na nini, kila mtu mwingine anataka kama Mary maybe anataka kuvaa boyish, unaona? Lakini Mary anaambiwa usivae kama kijana, vaa kama msichana, unaona? Na mimi nikivaa hivi kama msichana naambiwa I'm exposing too much. And I feel comfortable like this as I am, you see.
As you are in your body, in your skin.
Yeah, like right now nikitoka hapa nitembee, lazima nivae koti juu because I know everyone will be like,
Nani atakuoa?
Usivae koti juu sasa nani?
Mimi kwanza that question of nani atakuoa?
because everyone has an opinion of how you are dressed and how you look.
Yeah, the society judges you well.
Yeah, how but they yeah, the first thing they judge you of how you look.
By your cover.
How you look for sure.
Yeah, true. Like mi sasa nikienda kuomba job pale pengine, nitaambiwa hizi tattoo zako ni nini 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 zinafanya sikupatie job, but I have the qualification, kila kitu. But tattoo ndo imeninyima. The same way like tuliona wale wase walienda huko ni NYS and kila kitu.
NYS, yeah.
Wanachuja tu juu ya tattoo. And maybe that person has the capability to protect our country and do everything better than that person mwenye hana tattoo.
Better than mwenye hana tattoo.
But I feel like kama unaenda kutafuta your job, you already know what the society is expecting from you. So you should like not get the tattoos. Ama if you get them, you can get them kwa some hidden part of your body.
No, that time walikuwa wanaambiwa watoe nguo zote.
Si unachora kwa
Eh. Ati kwa hapo unachora nifanye nini?
Unachora huko chini.
Okay, let me just say
Uonyeshe mtu wako.
Hapana.
a
Watu
No.
tattoo, yeah.
wanakuwa wanapenda art.
Yes, we love art.
This, yes, but
The same way ulikuwa unaona watu wenye wako na dread wanauliwa ukuta hao, wanaambiwa ni mathugs. Unaona? That's the same way the society is affecting us.
Yeah, that is so sick.
As in the way you look wanakujudge hivyo. Ukiona mtu akusijua ako na dread na nini. Na kwanza huyo mzee ako very natural. They don't even have a weave like me. Wako so natural with their own hair na nini kila kitu, but wanataka wewe ati uende
Wanaku stereotype.
Paris.
unyoe ama ujiblow dry.
Paris, you have just
Eh?
for me, I'm just gonna say,
reminded me about my mom.
Uh-huh.
Mamangu napandanga naye kwa gari, ana spot mtu ako na kakofia, ananiambia shika simu vizuri.
You see? And maybe hata we uyuko hivyo the
but okay, this.
Yeah.
same way unaendanga, yeah, the same way unaweza enda kwa klabu, unaendea mtu mwenye amevaa vizuri ukifikiria ako na pesa na hana kakitu.
Hata Jackie hiyo simu yake yenye inakaa sijui aje.
Hawa wananga pesa.
Mtu mwenye tu ako hivi hivi, yeye ndio ako na pesa because umefunzwa mtu, the person who is grooming themselves, the person who has money.
Hawa wananga pesa.
And it's truly wrong because maybe huyu mwenye ako na pesa hataki kuspend pesa yake kwa mambo na mavazi na nini na kila kitu, anaweka hiyo pesa yake kwa kitu ingine, but huyu mwenye hana pesa anaona, "Ai, nikivaa vizuri people watanijudge poa and I'll get more deals." Yeah.
Me think I love especially Kenya right now. Juu wameintroduce CBC. At least Kila mtoto atakuwa anajua mahali ana fit in. If you're good at arts, you fit in.
Mm-hmm.
Maths, wherever, like at least you know from a very young age what you want to do and where you want to major and your strengths and weaknesses.
Mm-hmm.
So for me, that's perfect.
I wish they introduced that
Love
Earlier,
mapema.
kitambo tungekuwa mbali
I know.
tungeteseka.
sana.
Sahi ningekuwa mbali sana.
Mbali sana.
Why are you forcing me to learn chemistry and I don't like it? I really didn't like it at
Eh.
Ulikuwa unaokota maoxygen huko 02 out of 100.
all. Maoxygen ama mwalimu alikuwa hapo kwa blackboard anaandika see what, see what, mimi niko pale kwa kitabu naandika lyrics ya ngoma nilisikia juzi.
Eh?
Eh, ulikuwa unataka kuwa musician.
Mimi akakuwa musician, wewe unaniforce kufanya kitu ingine.
Nini ilikufanyikia?
Eh?
Chemistry.
Sasa hivi ungekuwa tu bado musician, babe.
You can sing still, babe.
Ningekuwa musician. The same way the
She can sing.
If you can sing, if you want to sing, you
society as I can sing.
Ooh.
just sing.
As you sing.
Tutakusupport.
Camera, please.
Mama yo.
Nataka kutuimbia.
Sikuwa napenda kuimba lakini napenda kuandika, I'll say that.
Paris.
Lakini mi ningependa ku add hiyo story ya tattoo.
But I love that. Watu
Now, unajua tattoo is something is gonna stay with you forever and it's something maybe umeweka juu ina mean something to you.
Something, yes.
But siku hizi watu wengi anaifanyanga for fun. And then you're not thinking if tomorrow I want to get a job ofisi. Unajua vile society yetu inakuanga tu na ufala as always. If you have a tattoo nini, you can get a job. So you're not even thinking if later on I want to get any. So unapata msee amechafua mkono wote mzima hivi hadi kwa vidole, na hata kuwa daktari ni kunipima akili, unanipima ni nini hiyo unanionyesha?
Nataka kuwa daktari. Hata mimi siwezi kubali unidunge. Siwezi kubali unidunge sindano hata kidogo.
Because first ukijiweka tattoo, ni wanasema kuchora tattoo, like your blood can uwezi hata tupatia mtu mwingine damu first and foremost. You can't. Now you're just going there, umechora tattoo vizuri sana. Hata wenye walikuwa wanaenda na tattoo huko kwa jeshi walikuwa wanafanya nini? Kwani hawakusinga hata babu zao hawezi chora?
Angewekwa tu pale kwanza.
Hapana, hapana. Have you, hapana, let me tell
Hawaruhusingi kutoka
They
you.
kitambo.
don't though.
That's why we are talking about the society, the advantages and disadvantages. You see, hiyo ina to disadvantage because hiyo ndio society hivyo hivyo sasa ina believe. Maybe in the near future watachange akili yao. You don't come here to encourage them to still do the same thing. You are here to change their mentality because
Yeah. Yeah.
But maybe they have a reason for that.
this tattoo, let me tell you something, this tattoo doesn't define who you are inside.
It defines who you are because you
It
It
actually thought about it na ukaweka.
defines who you are because wewe uliweka kwa mkono yako.
But it doesn't define that I can't do this and I cannot do this, Kerubo.
I even it can.
Maybe I can do much, much better than what you can do.
We're not saying, of course you can't do, you can do this.
Yeah.
We're not saying that, but kitambo hadi uwekewe ink nini nini, of course it's something permanent on your body.
Yes.
Na ulikuwa umefikiria.
Something you thought about.
Yeah.
Na ulikuwa unajua nataka kuwa daktari. Na unajua wakubali na ukafanya.
What she's saying is the tattoo haifai kudefine competence.
Yako ya akili.
Yeah.
Unaweza kuwa mjinga kuniliko na mimi ni mwerevu, lakini unapata hiyo kazi unaenda kudunga watu vitu zenye hazifai.
Na si ndio, mimi siendi, acha nikuulize.
The same thing.
Unaweza enda hosi upate mtu amejichora matatu huku kwote na ukubali hata kudunge.
Because ni akili
Ah,
Siwezi.
yake. Ni akili
listen.
Mi naweza kubali.
yake. Si hii, ni akili yake Kerubo.
Mi naweza kubali.
Ona, yes, hiyo ni kweli, ni akili yake.
Mimi siwezi, mimi nitakudefine na akili.
Lakini acha nikwambie, the reason I think
Sikudefine na tattoo.
Kitambo,
military hawakubalingi your stuff.
that is why someone will look at you hata ukienda kwa social media, kila mahali from the gate they look at your face first, wanakuangalianga like it's
I'll say it's only here. I'll say
The way you're dressed.
normal, a human being by nature. Nitakuangalia kwanza before hata nikupe interview ama nikupe job. Ushaenda na social media, kila mtu ni mrembo kutoka mawochi hadi ndani. That's it. For real.
Yes, amejiweka vizuri.
For real.
Alafu you cannot tell me.
Walai, kwanza always on TV.
Unaona vile mama yako amekwambia eka simu vizuri.
It's true.
Ati watu wa TV, kuna watu wa entertainment.
Most people wenye wanavanga kofia ni wezi. Thank you.
No, kuna watu wa entertainment. Why, kuna watu entertainment pia wanapea Kerubo. Huwezi sema tu venye unavaa nini nini. Kuna watu entertainment, unaona? I'm an entertainment person. That's why nimevaa hivi ina define. That's why I have all these tattoos.
So when I look at you, when I look at you, babe,
The way you're dressing
But
Nini?
defines you.
when I look at you, when I look at you,
Inani define.
Paris.
babe, nitajua you're from the entertainment sector.
Eh? Yes.
You know that?
Yeah, but you see, mtu angekuja tu akame up na story ya ati
Huh?
Ati nikie tu flower.
alikuwa na kofia anaiba, labda aliibiwa na mtu alivaa kofia ndo
Anaiba Kwa kofia.
Na watu wanavanga kofia, most of them ndo
akajua.
Sasa huwezi sema kila mtu anavaa kofia.
wanaibanga.
Ni mkora.
But sasa
But sasa most of them ni yao.
Wengi ni wakora.
Hapana, that's the mentality and the
hapo sasa hapo
No, it's not a mentality.
society imekuweka hivyo.
Ni kitu iko, ni kitu imefanyikia watu kadhaa, umeona na umesema si
but sasa hapo umeona
But these are
Sitaweza.
Ati utaweza.
stereotypes.
Sitaweza.
Okay.
Nikiona mtu ako na kofia ama bling bling kwa meno.
Pana, ushaiona serial killers venye wanakanga? They are those normal people.
Normal people.
They don't have any. Watu wamenyamaza kabisa.
Ni
But you can't.
Wamuya like.
psychopath. Ni ma psychopath.
Yeah. Wanakuangalia tu hivi wanaku.
Ni ma psychopath, lakini wote wako na karibu na the same same faces, the same same weirdo faces.
Juu ukimwangalia tu unaona tu hii sura, hii sura
Juu ni ma psychopath.
Ah.
Ni kama ma sociopath si ni wezi most of them.
inakaaje?
They look wanakaa aje?
Ah, ndio nimekuuliza. Did I ask you?
Hakuna handsome.
Have you watched Don't Ever Fuck with Cats? Did you see that person? Huyo msee alikuwa like that guy ako tu like the perfect picture. Have you seen a handsome person amejiweka vizuri na kila kitu, but anaweza kuua macats and then anakuja anaua binadamu?
Anafanya.
Na huwezi sema, ukimwangalia hivi huwezi sema.
But those are the cons of the
But
But kuna stuff tu unaonanga msee unafeelingi.
society. Which we have to live with. They are the cons of the society.
no, you don't have to live with.
But don't stereotype.
We are the society right now. Sisi ndo tunaweza change the future.
Yeah. Like, I feel like there are doctors.
Okay.
There's this doctor who's been trending on Twitter for a long time. Huyu daktari anafanya some very weird things to women at OC. And then he went on Twitter to say that he does not give a shit and he is not apologetic. Hana tattoos.
Ana kila kitu.
Ni psychopath.
Exactly.
Anakaa tu.
Ni psychopath.
So you can't say because huyu daktari ako na tattoo ako incompetent, because
Utapata tu ako na face ya psychopath hivi.
Yeah.
kuna wenye hawana tattoos and they are doing very bad things to women kwa hizo wards.
Now let me tell you what I'm just trying to say right now.
Yeah.
As a society, as hata not society, as a normal person, you know how to define what is wrong and what is right. But we always go to the wrong things. Unajua vizuri hii ni kitu mbaya nafanya, lakini utafanya, alafu baadaye utaanza kusema, "Oh, society did this to me, did this to that," when you yourself knew very well hii ni kitu mbaya nafanya, but nataka tu kuifanya bado.
Yeah.
But kitu mbaya si kitu mbaya kwa everyone.
Juu ni nzuri na Brayo alifanya, nitafanya.
Eh. Kitu mbaya si kitu mbaya kwa everyone.
Huwezi sema hivyo, si
But there's some things yenye ukireason unaona this is
True.
making sense
bad.
Nimepeana hadi nilimpea example.
ukisema kitu kama hiyo.
Let me give you an example ya kitu.
Umesema you don't like malele.
Surely.
I'm like, I'm okay with them. Like, I don't mind them. Umesema you're not okay with them.
Wacha hata hiyo. Wacha
That's
I have no problem
nimpe ingine.
your rule.
with them, but the thing that they do, I know it's wrong because najua it's just simply like I make sense.
That's your rule. Who told you it's wrong?
Who told you it's wrong?
And who told you it's right?
Who told you?
Nobody.
Nobody. That is what we are saying.
Nobody.
That's why we are saying it's okay.
Yes. Eh.
Simple. Tufunge kesi, kitu is not wrong na it's not
Si kesi
So
right.
though.
yeah, true.
Ndio. So tukae tu hapo katikati. So what are we doing?
Eh. Kila mtu ako na definition.
Kila mtu anabaki na yake.
Yake.
Everyone has a definition of what is right and what is wrong.
What is wrong?
Watu wamekimbilia hiyo stuff.
Mi naweza, wewe unaweza fikiria kwenda threesome ni mbaya.
Hapana.
Mi na feel si mbaya.
It's fun.
It's fun for me. Unaona?
Mi sioni ubaya ya threesome.
Lakini Ah, okay, si mbaya, si mbaya.
Tuongelee hivyo. Hakuna ubaya.
Ah, sawa.
Bora tu si ati mwanze kukisiana kisiana kwa na dem.
Nasema I'm just giving an example. I'm just giving, yeah, kitu mbaya ni you can't force it. I'll say you can't force it to the society. Mi naweza sema I'm not judging the people who are doing this or anything, no bad vibes, kila kitu. But mi sipendi watu wao wenye like they are going to shoot TikTok kwa barabara and then like they are gays or lesbian, wanaenda kwa watu wanawafanyia hivi. Why are you forcing that onto me?
Na sasa si ndio
You can't force
No, that is
nakwambia hii ni kitu
that.
when it becomes a problem, but
inaendelea. Yeah, of
Yes, that's when it becomes a
normally it's not a problem.
course it is a
problem.
Eh?
problem because mali imefika imekuwa too much.
Too much wapi? Kwani
Is this too much?
As in you see, when that person comes to you akufanyia hivi.
Akufanyia hivi.
Wewe umegrow up.
Oh.
Mama yako amekwambia behave kama msichana.
Uko shughuli yako.
So unaona hiyo kitu ni kama inakubo.
So let me, unajua acha tu niulize swali moja.
na utembee uende.
Eh, si ndio?
Imagine uko shughuli yako and then mtu anakuja anakufanyia.
Inakubo.
So kitu inakwanga mbaya.
Unashanga mimi nakufanyia, unashanga mimi nimekufanyia.
Kitu so let me tell, mi nauliza tu swali.
Mbona unani do this?
Kitu ni mbaya when imekuaffect.
Hadi ufanye huko na huko.
Yeah.
Eh.
So when ija kuaffect, it's not like
Nah.
It's not a problem. Don't force it on me.
Hivyo ndo maisha ukuwa.
Everything will affect you. And the thing is this,
Period.
at the end of the day
whatever you plant is whatever will grow. If you choose, and whatever choice you make, it will affect you. If you choose to be a gay, it comes with its consequences.
Consequences.
It will come with it. If you choose to be a lesbian, pia itakuja nazo.
na bado ina
If you choose to
Eh.
affecting watu
Choose to be straight.
draw the tattoo, it will still
wako karibu na wewe.
'Cause
affect you.
Will affect you.
hata sisi wenye tuko straight,
It still
Yeah.
hata
affects hata wale watu wako karibu
Tuko na
sisi wenye tuko straight
na wewe, si ndio?
mashida.
tunapitia.
Thank you.
Tunapitia bado.
Hata sisi wenye tuko straight tunapitia.
Tunapita, unaweza
Eh. But then
Kwanza sisi tunapitia hata kuliko hao gay.
Tunapitia kwa wanaume.
let me talk about the tattoos because I have them.
Kwanza sisi ndo tunapitia kuliko hao lesbians.
I have a really problem with that. Because sasa mi siwezi enda di ushago na kitu inakaa hivi. Mimi nakwambia hadi mamangu hadi babangu ananiambia usivae nguo imeraruka.
Aya.
Mamangu ananiambia vaa kitu imefika hadi huku because why? People are there will start judging me,
Watasema ni demonic, watasema
Hapana, let me tell you something.
demonic, nini, vitu kama hizo.
Acha nikwambie kitu, acha nikwambie kitu. If mbona ukubali mtu akwambie how to act? To be honest,
That's your parent.
That is your parent.
I know it's my parent. I know it's my
That is your parent.
That's your mom. That's your dad.
parent, but mimi nakubali maybe that tattoo, many people won't agree with it. But mimi, You drew, si ndio? You are comfortable with it.
Yes. Yes.
Then be proud of it. Walk with it. Hata akikwambia don't do it. Why? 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 Are you ashamed of me?
Ah, babe.
Because I'm not ashamed.
Yeah, babe.
Are you
It's
Yeah.
ashamed because of my mistakes?
because, let me tell you something.
No, maybe the
Me, I will walk with
I'm not
problem
it.
ashamed. The problem is the people,
is una follow mzazi because watu ushago ndo unajua tu ndo wanaongeanga.
wataendea mzazi. Wataendea mzazi.
Wacha nikwambie.
It will not change the fact.
Babe, relax. Mimi ni MSDA, kwetu ni SDA. But I have piercings and I work
Yeah.
Mi shida hiyo.
with them everywhere, including the family meetings.
Uh-huh.
And you know they are very religious.
Yeah.
Me still go with them.
You still go there.
Say, so utaning'oa mapua juu nimeweka.
Like, bado nitatembea proudly.
Utadu.
I'm proud of
Yeah.
Wewe usikie tu huyo mzazi.
my mistakes. I'm proud and I take accountability and I walk with it.
Yeah.
Whether mtaniongelelea or not, it's your problem.
Blame.
This is my life. Live it.
Period.
Walk with your tattoos.
Preach, preach.
That's all.
Okay.
Period.
Yeah.
Where is that?
I think society yetu iko na some fucked up issues sometimes.
Okay, so me.
Ni kweli, ni kweli.
You just, watu tunafanyanga tu vitu because we just wanna do them and you feel like, ah, nani alifanya ni sawa, so we can just continue doing and you just know this is something wrong because sisi wote tulipozaliwa na tumefundishwa na wazazi wetu.
Yes, so much.
I believe we all have good parents wenye wametufundisha like ideal, like what to do, what is wrong and what is right.
Mm.
Alafu pia tuko na akili zetu.
Yeah.
You know very sure like this is something that I'm not, it's not gonna do something good, like hii si kitu poa nafanya, but I still wanna go ahead and do it.
Yeah.
Yes.
Why?
Okay, let's talk about power of speech also.
Okay, let me tell you something.
Let's talk about power of speech because sometimes na feelingi hatuna hiyo like kujieleza kwa wazazi wetu ama kitu yoyote because wanakunyamazisha. There, uko na kitu unaweza enda uongee alafu wanakunyamazisha.
Not all parents.
So kama
Not all parents,
Not all.
nakunyamazisha na ni kitu yenye you are comfortable.
but let me tell you something.
Me, if my mom tells me toa hii, ati toa sijui nini, sijui si mzuri, nitavaa.
Sitoi?
Ai jamani.
Haezi nitoa, haezi nitoa. Me I am ni nini hapa nime expose?
What?
What have I exposed?
Hata
Si mambo na exposure.
I will talk.
expose na bado hajui.
We are not talking, we're talking about society, man.
Si mambo na nguo na kila kitu.
I don't know where people are talking about.
I'm talking about the power of speech. Kuna place unaweza enda kuongea, unakuwa anakunyamazisha ama mtu anakunyamazisha tu.
That is a person hataki kukusikiliza.
Lakini I think ni pia vile unaona kama mimi nilikuwanga nikigrow. Unaona, let's say kuna family function, nakuja na napata wanakunywa chai, wanaongea, naanza kusema, "Hey," naambiwa watu wakubwa wakiongea nyamaza.
Ndia nyamaza.
So
Yeah.
That's okay.
nimekaanga nikijua, yeah, that's courtesy.
That's courtesy actually.
Hiyo wanakufundisha kitu poa.
That's okay.
Juu, by the way, let me tell you something.
Kunyamaza, the wrong time.
Kwa hii society, children don't have manners.
They don't know.
Hawana manners at all.
At all.
Mi nakumbuka kitambo ulikuwa unacheza nje, unafanya kitu yoyote ujinga, unachapwa na jirani, anakupeleka kwenyu, anakusema na
Kabisa.
Anakuchuna.
unachapwa tena. Sahii jaribu na mtoto wa mtu.
Mtu asinichapie mtoto please.
Oh, no, mimi wacha nikwambie.
Mimi let me say something. Acha niseme kitu.
Hata kama kuna tabia mbaya je, usinichapie
Mimi
But see, let me tell you, you know the actions you are let's say your
mtoto.
Mtoto anafuatanga tabia zako.
child. Mtoto wako kesho, unajua mtoto pia ni mtu anagrow akiona. So let's say alifanya kitu mbaya. Let's say aligonga mtu mwingine. Unaona pia kuna kuanga na watoto wanatembeanga wanatemea watu mate. Mimi basi nitemea mate.
Mlete nimchape.
Nani
Nakuchapa, nakuchapa.
No, mlete nimchape,
Hapana.
No, unasema
mlete nimchape. Mlete nimchape ni wangu. Me don't touch my kid.
But sasa,
Because kitu ikimfanyikia
Don't do that.
maybe I can say first time akinitemea mate ndakuja nikwambie, "Hi Kerubo, aki mtoto wako."
Please tell me the first time nitamchuna sana.
Basi kuna wazazi wengine wanasema
But
watakangi hadi
hadi
Nitamchapa sana.
kuambiwa.
hawatakangi kuambiwa.
Ah, kuna wazazi wapendi kuambiwa.
Mi nitamchapa sana.
We chapa tu, ama hata umchune basi.
Nishaikuwa kwa shop, nimeenda kwa shop, kulikuwa na mama mwingine ako na mtoi wake.
Mi mlete nimchape.
Huyo mtoi anachukua hizo vitu za shop anamwaga chini. Mamake anaambiwa, the woman is just laughing. Mtoto anaendelea kufanya.
Ujue
Yeah.
She's really satanic kwa mtoto because hizo tabia unamuonyesha ndo anakuja ku affect society nazo.
ni venye mtoto amelelewa kwao. Mi mlete nimchune. Exactly.
Kuna bas
Exactly. Anakuja kuharibu vitu.
That's hiyo ni exactly.
You are showing your child to be cruel. Analeta cruelty in the
into this world.
Hiyo ni inakaa, you see,
society. Me, I won't accept cruelty on my son.
Sahi it's like umegrow unaonyesha mtoto wako
Ciao.
Mm-hmm.
bedhe kababa usiwahi guzwa na mtu. Unajua hivyo ndo tuna, so ana feel ako entitled kufanya whatever he wants outside there.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Mama yake hayuko ama nini?
Jajo, can you join the set?
Imagine hadi sahii kuna mtoto anakuambia utanichapa kama nani? Nani maybe
Exactly. Hiyo ni
Mpatie maji atarudi.
5 year old.
you're welcome.
Yeah, you're welcome. Jajo, tell us, how is this society affecting you?
Hii society inabamba.
Or ini sana.
Hii society iko best. Mimi sijui shida nini.
Hiyo society ibambi.
Tuambie.
Mwache uongo.
Hii society iko sawa.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yaani nimesikia vitu mnasema sijui
Mm-hmm.
tattoos sijui zina affect performance ya msee.
Mm-hmm.
Okay, but generally mimi naona the reason why it was said as in hufai kushow up places zingine na vitu zingine like hiyo NYS.
Mm-hmm.
Hawezi enda NYS kwa umechora tattoos cause yes, ni your person, that's who you are.
But we kuja kwa msee ukiwa neutral. Wewe ni daktari. Aneta nilisikia akisema Aneta hizi dunga sindano na msee ako na tattoo.
No, I haven't said that.
Mimi hata ukue.
Yo, it's not me.
Mimi hata kama uko na nini, mimi ni mgonjwa nidunge.
No. Sijasema hivyo.
Ni kweli.
Guys, no, I haven't said that.
Anasema
Sijasema hivyo. Mimi sina shida na mtu ako na tattoos. Unaelewa? But what I'm just trying to say is, don't do something because other people are doing it. No, hujafikiria what I'm going to do in my future. I want to be a doctor. So, for example, now you tell me, you know very, very well, like being a professional doctor, you're not supposed to have a tattoo on your body.
no.
Who told you that?
Useme you're not,
Who says that?
Wanakataanga. Wanakataanga.
useme you're not supposed to.
Literally, wanakataanga. Then uende bado uchore mkono mzima, alafu uende bado unaenda kutafuta kazi, you expect to get a job.
Useme you're not supposed to. Well, that's the problem
But who makes
No, that's impossible.
with that's the problem.
You guys don't want to accept the society vile
Hapo ndo shida inatokea. The problem is
Yeah, the
iko.
Mi sitaki
society is not going to
hata hiyo society, unaona venye Aneta naongea, hiyo ni mentality yenye Aneta ako nayo.
kuiaccept.
Eh.
Anataka kwenda kutafuta kazi. Mimi sitaki kwenda kutafuta kazi. Mimi niko na tattoo zangu, nifungue kliniki yangu, mtu anakuja kuniomba kazi ama
Sasa utafungua clinic ngapi surely?
Si
zote
You
mingi, hakuna
mingi.
cannot, no, when it comes to business, you can't tell me nyinyi wote sasa wewe tuseme watu kama wewe ka 10 mfungue clinic the whole over Nairobi.
clinics enough. But kuna so many clinics, kuna so many clinics in Nairobi.
Alafu na bado kuna other people. No, listen, you can't have all that. Like haiwezi, haita make sense, babe.
But ina make
Ah, what are you saying?
Surely.
sense.
How?
Imekuwa ikimake
Sasa
How?
sense.
mkifungua clinic aje watu like
And let's say,
Si tunaweza fungua kliniki watu 10, sisi zimefunguliwa na watu more than 10.
Ina depend na clients wako. If una attract clients ama u attract clients and then
Na kuna clinics ya vitu mingi.
what I'm trying even to reason ni maybe anaongelelea mtu mwenye maybe ametoka shule, ana capital ya kufungua hiyo
Kuna so many hospitals in Nairobi and they have customers.
hiyo
clinic.
Kuna huyu preacher fulani, kuna huyu preacher fulani.
biashara na there's nothing you have to start with.
Nothing you have to start. Si
Uko kwa mzazi
Huyo
itabidi uende kazi.
wako.
preacher over rugged. Actually hizo ndo preachings mimi husikiza hadi by the way. Anakuwa ushaona body structure yake. Anakuwa na matats, anakuwa tu ni kama mzee aliconvert. Si ndio?
Yes.
Na church yake imejaa.
Because these people you're calling holy, before they became holy, they weren't holy.
Exactly.
Pope, unaona Pope Francis, our Pope, our Catholic Pope, he was a bouncer before he became a pope.
Yes. Pope.
And we call him His Holiness.
Wale ndio employees.
You see?
His whole, yeah.
So everyone has to be given a chance. Kama angepewa chance, angekuwa pope.
Exactly.
So unaona hiyo story ya sijui you shouldn't at you're not supposed to. Hiyo ni mentality. Hiyo ndio kitu tunaongelea.
Hata
That's the society.
Society itself.
Mentality that you're not supposed to have tattoos, unafai kuvaa ragged. Bullshit.
why?
Competence yangu haikuwa imeasured na ragged.
Inakuwa na akili yako.
Mimi niko naweza kwa wewe unaweza vaa hiyo official yako venye umevaa kwa kichwa yako hakuna kitu.
Kitu.
Exactly.
Mimi nikuje na vest yangu, nikuje na tattoo zangu.
So let me just ask.
One word hivi.
Hakuna uwezo wa
Let me ask a question.
Nimeshinda hadi watu wanani-interview.
Vile madem siku hizi wanavaanga hizi nguo. Like Penny, you look amazing.
Zile za X, X, X.
Thank you.
There's nothing wrong about your outfit at all because umevaa stockings na ime like imefunika some of your parts, ndio?
Yeah. Yeah.
But there are some chicks wamevaa nguo fupi. Unaona vile hiyo fupi inakaa hivyo?
Hata jana niliona.
Ukisimama inakaa hivyo, na akikaa chini uniambie inafika wapi? Then you want to tell me that's something okay. That's just okay.
Let me tell you something, Annette.
No, that's not okay.
Ina depend.
Man, wewe onyesha uchi yako to everyone.
It's okay. Mimi sikuoneshi uchi yangu.
It's okay.
Azi, it's
Mimi
Si
not.
sikuoneshi uchi yangu, wewe ndio unaona uchi yangu.
alikuwa anataka kuonyesha. Wewe ndio unaona.
Hapana. Wewe umekubali. Kwa hivyo ni mimi nilikuwa niangalie.
Hakuwa anakuvalia.
Zi, vile umevaa hivi, sina kuangalia.
Hakuwa anakuvalia though.
Zi, mambo za kuna cha mambo ya kuvaliana babe hapa.
But akiamka asubuhi hakuwa anakuvalia.
Umevaa vile umevaa, si ndio? Si I will see you. No, alikuwa anajua kile anavaa. Si ndio? Si nitakuangalia ama uko nataka nifunge macho the whole day. Na utapita hapo, si ndio? Si nitakuangalia. Na nishakuangalia, si nitaona kile umefanya, kile umevaa. Sasa kama umevaa panty ya red, si nitaona hiyo panty ya red.
Si ni sawa?
Na nitaona hiyo nyashi yako. Ni sawa?
Si ni sawa?
Ah, walisema.
Eh. Look at Nyash.
Ah, the thing is ukishaona.
But look at Nyash. Ehe.
After that, si ati
Utadu.
After ushaona Nyash.
utadu your thought after umeona.
Wacha nikwambie you are a lady. Let's say unajua nini? Ye ni girl. Anaweza repiwa. Think of that.
Kwa barabara.
Azizi kwa barabara.
Mchana.
Sasa hiyo.
Maybe anaweza Si society ni
Hii ni society.
Hao ndio society.
kweli.
Hii ni society.
Hao ndio society.
Sawa?
Wacha niongeze point ingine.
Wacha nikwambie, right here and here.
Wacha niongeze point ingine.
Ongeza, babe.
Walisema wasichana wanavaa hizi nguo, hawavai suruali, wanachafua vitu za wenyewe.
That's your opinion.
Azi.
That's your opinion.
Babe, wewe unajua umevaa vizuri.
And then naweza sema
Ana wet kiti juu ya hizo ma natural fluids.
So just something some fluids happen.
Ana wet kiti, mtu mwingine anakuja.
Umeoversay. Ngoja.
Si
Acha nikushow.
Si kwamba say it's normal, si ndio?
kuoversay, ni kitu tu ni normal surely. Well, alafu wewe ni chali unavaa ragged. Ragged imetapasuka pasuka hadi
Ai.
But your choice
huku.
kwani shida yako
Shit go.
yake.
iko?
That's his choice.
Shit go.
You judge a lot.
What makes you think?
That's your judging.
Acha no, acha niwaambie right hand here, sawa, juu hii story yote na feel hakuna kitu mimi na feel iki make sense, sawa?
What makes you What makes you think nguo yenye umevaa ndio iko so appropriate?
Listen.
Yeah.
Mbona yako iko appropriate na ya msee?
Uh-huh.
Because
Nimejifunika, unaona nini?
No, Annette.
uko comfortable with it.
Kuna msee mwingine anaweza kuja kwambia hii ni nini?
Unaona ukienda kwa shushu yangu atakwambia atakupea leso.
Si ni sawa, najua imenishika and it's not appropriate, lakini sijakuonyesha my own skin. Do you see any skin?
So shida ni kuonyesha skin.
Skin si problem.
Aya, sawa.
Skin si problem.
Anyway, fanya tu, tufanye
Kama uko
Skin.
tu hivi. Wacha
comfortable na hiyo,
So the
tuseme tu hivi.
you're also
problem is the skin.
Tuseme tu hivi.
comfortable with your
Skin is not appropriate.
Mimi I am very comfortable with what the society sometimes is inakwanga like, because na feel it gives out some rules.
It's not.
Na hizo rules zinafanya zina stabilize, like people wana make better choices maybe some other things.
But I feel like it's so bad to say huyu msichana akivaa nguo fupi atarepiwa.
Huwezi niambia unafanya because hutaki kufuata, oh, society ilisema hii, ikasema ile, na bado there's so many wrong things you're doing yenye inafanya hata life yako haiendi anywhere because you don't want to follow.
Z. Sawa. 4 minutes. Acha niambie Annette. Ah, uongo.
Ni kweli,
Ati umesema?
Unaona, the thing is we are stuck on the old ways.
ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Ukienda majuu, hawa watu wamevaa venye wamevaa, si ndio?
Na hiyo ndio poa. Hapana.
No wonder we are so poor.
Eh.
Everyone is minding their own
Men are watching, si ndio?
Eh.
business.
Hakuna mtu anataka kuwa rape. The sooner we put that in our men, the better.
Eh. Mm.
Yeah.
Huyo dem akitembea hivyo amevaa flanel, hajavaa kitu ndani, mwanaume hata mwangalia afikirie kumrape.
But sasa kwa sahi juu hatujaput kwa men.
The sooner we put it. Na sasa kama mtaki, unaona society mtaki.
Kama hutaki kuongelelea hiyo, unaona kama hutaki
Eh, kautaki.
Hiyo
you are still selling the idea that they should be doing what they are doing right now.
Annette amesema oh, ni mbaya.
Unasell idea bado.
Mimi nimekuona. Sawa, jana nilikuwa Rongai. Kuna dem alipita amevaa flannel. I think alikuwa amevaa flannel pekee. Ilikuwa inafika somewhere hapo hivyo. Sawa, nilimuona. After that mimi siku mind business yake.
Exactly.
Nilimuona sema ah, yeah,
Yeah.
Sasa
That's what I
enda.
wewe ni nani?
in the world.
Wewe unaitwa nani?
Kuna watu kama mimi
Mind your own
Wewe ni wewe.
na kuna watu
business.
Kuna watu
si kama mimi.
Kuna mtu mwenye
exactly.
Exactly. Sasa unaona watu discuss nini?
Sasa mtu mwingine atafikiria kufanya nini?
Kumrape.
Thank you.
Sasa nani ako
Ah, unaona sasa hiyo ndio notion tunatoa.
Sasa watu wapendangi kufikiria the negative
Hiyo ndio tunatoa.
But sasa hiyo ni kitu
part. Mnakuanga tu na positive.
Nani ako wrong?
Mimi nikitembea hivi,
hawezi, unajua
Nani ako
kila mtu ataniangalia na story iishe.
na hamwezi toa before mueducate the men.
The woman or the man, you cannot blame the woman.
But you need to educate first the
You cannot blame the
You should
men no before
woman.
understand hata watu wanavaanga deras bado wanarepiwa.
Wanarepiwanga pia.
Repiwa.
Mimi nakwambia unaweza kuwa
Hey.
Hata watoto.
umevaa hata leather.
Wanarepiwa na huko amevaa miniskirt, huko
Hata
Zote.
amevaa diapers.
watoto.
Diaper.
Ametoka na uniform.
Hadi unaweza tembea, unaweza vaa uniform, unaweza vaa suti.
Alirepiwa na diapers.
Exactly.
Kama utarepiwa hiyo siku utarepiwa.
So hiyo ni a man's problem.
Utarepiwa.
That's a man's problem.
It's the person's problem, not the woman's skirt.
Not the woman's.
It's true.
Because even children get raped in diapers.
Yeah. Mm. Hey, wait.
Wonderful.
Thank you.
Hiyo ni wonderful point.
True.
Mtu anaye alirepia na diapers
Thank you. Eh.
It's very true. Wako kwa
hata wewe.
Ni ukweli.
TV. Wako kwa statistics.
Sana.
Like 6 months, the 2 months.
And they were not wearing short skirts.
Sasa huyu ni mtu ako na shida ya akili.
Let me tell you, Annette, right
Sasa
Kidogo
now,
mnakompea mtoto mdogo,
anafikiria
hapana.
mnakompea mtoto mdogo mwenye hafikiria na maisha ya mamake na mtu mkubwa surely.
Haya, huyu mwenye amevaa dera
Hakuna.
We are talking of your rape.
alifanya nini? Huyu mwenye amevaa dera
Eh, hata nyinyi.
Tunaongelea rape.
alifanya nini?
Hapana.
The rapist.
Hapana, kila mmekompea hapo imenimaliza. Hamwezi kompea mtoto mdogo mwenye anafungwa diaper na wewe
We are trying to make a point.
Si unasema shida ndio, si umesema ni nguo
unajivalisha nguo.
Tuna make point of
fupi inafanya warepiwe.
Nafanya watu warepiwe.
Si
Si nguo
yeah.
umesema ni nguo fupi inafanya warepiwe, si nguo?
fupi. Repiwe. Si nguo.
It's not clothes.
Ni akili ya huyo msee. And let me tell you.
Mi nimesema unajua kuna nguo fupi na extra fupi.
Vaeni tu appropriately in short.
Sasa surely utavaje
Vaeni tu
Haya,
nguo extra?
appropriately
mwenye amevaa dera.
Hadi ukitembea
Hakuna nguo fupi na nguo refu, nguo ni nguo.
for the sake of yourself and your children.
Nguo ni nguo, period.
na tu hadi ukitembea unaonekana uko comfortable.
Ona.
Watu wa kitambo walikuwa
Uko
Sikia, sikia, sikia.
wanacheka majani, Stacy.
Sikia penyo.
Majani wanafunga hapa na
Penyo, penyo usiwapige.
Na vitu zimeevolve.
Penyo relax.
Na vitu zimeevolve.
Sikia.
Aya, si basi mrudi kwa matawi.
Sikia Annette.
Rudini kwa matawi.
Acha niwaambie.
Tutarudi, tutarudi,
Rudini kwa matawi.
Tutarudi.
tutarudi.
Acha niwashike.
Next time.
Acha niwashike.
Next time nakuja ukiwa umevaa matawi.
Wenye
Matawi.
Penyo, acha niwashike.
Yeah.
Hawa watu wanasemanga hivyo.
Mhm.
Wanavanga vizuri kutoka Monday mpaka Thursday. Friday wapate kuiva.
Uchi.
Friday wapate kuiva.
Ushaipata na nguo nimevaa vibaya.
Kwanza huyu.
If you want challenge me, challenge me direct.
Mimi navaanga nguo ziko tu sawa.
What point are you making, Mercy?
I have no issue with my outfit.
Why side?
Basi.
Because I'm not even comfortable showing out too much.
Eh. But when, you know, there's this community in Uganda bado hawaja evolve mpaka penye wako.
So
They still walk naked. There's a journalist mwenye alienda huko.
yeah, that's good.
Hadi wase.
Eh.
Unaona hiyo ni sawa.
Alisema bado wako
Huko ni wapi
Hiyo ni sawa.
naked.
Let me tell you, always evolve
Na wanaume wao, they're not raping those women.
Then, eh.
uko mtoto mdogo.
And the women are walking naked and they're not getting raped.
Zi, wacha nikwambie, what you're trying to say.
Huko ni wapi nili?
Mumesema tumeevolve, si ndio?
Juu by the way wamekuwa
Tunafaa kuwa na
Tuna evolve, si ndio?
exposed to that, wamekuwa
haya.
Exactly.
educated.
Tuna vitu zina change. Hamwezi niambia mlianza kuvaa matawi, mkapanda, mkaanza kutenza nguo, mkatenza nguo, sasa mnarudi tena
Mm.
Kwa matawi.
chini. Ni kama uko mtoto mdogo, upande uko mtu mkubwa tena urudi ujifanye tena mtoto mdogo.
By the way, hivyo ndo ina happen.
And that's what happens.
Ndo iko. Hivyo ndo iko.
Unaona Annette, ukizeeka, utakuwa unaona
Hadi wazee wanakuanga watoto.
Akili yako, nimesema akili, lakini
ukishazeeka. Eh.
Utakuwa kama mtoto.
huwezi niambia.
Let me tell you something, Annette. Unaona ukizeeka utakuwa kama mtoto, utakuwa
Kwanza wewe
Unalishwa,
ukichenjiwa diaper,
Annette, wewe kwanza wewe.
unaoshwa,
Mimi najua, sijakataa.
unaoshwa, unafanyiwa kila kitu.
But still,
na unalia fiti.
Eh.
see, mimi story, it's a story for another day, but
Ah.
Uh-uh.
Mimi naambia guys.
It's not about story of another day.
It's not a story for another day. It's for today. Tell us down below on the comments, tuambie if Annette is making sense, if everyone over here is making sense. Pole nimekutaja peke yako. If Dajo, if Mary, if Stacy, if
Mimi sina shida.
Yeah.
Matilda is making sense, just comment down below. But mi naweza sema right now we are the society, us as youth, si ndo tuna grow kukua hiyo society. So tukichange mentality yetu, si ndo tutachange.
Society.
But si ndo tutachange hiyo. But Annette ukiendelea kufikiria hivyo na Stacy, haitai change.
Aya, sasa you can listen, tunaweza change in a positive way na tunaweza bado itengeneza in a
We're still gonna have rapists.
Change in a negative way.
negative way, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na mali tunaelekea it's going in a negative way.
Negative way.
Hakuna mahali
Hapana.
For real, it's
pazuri, hakuna kitu nzuri
Tunaenda poa sana.
true.
imeendelea so far.
It's true.
Kwani tulikuwa pazuri?
Kwanza
Tuende tu hivi. Ni nini nzuri imeendelea?
kwanza kwa discipline.
Because ulevi ndio inafanya.
Kwani tulikuwa uzuri? Tulikuwa kuzuri?
Haikuwa mbaya.
Tulikuwa
Let me tell
Haikuwa mbaya sana.
pabaya sana. Tulikuwa
you
Haikuwa mbaya sana.
pabaya sana. People were doing human sacrifices.
let me tell you something.
Hapana, kwani sasa hizi zimerudi? What's the difference?
Look at discipline.
Human sacrifices zilifanywa hadi
Look at
Mimi niko
2011 hadi
discipline. Look at
na example moja.
2024.
responsibility. Look at
Wewe acha.
Mimi niko na example
Hapana.
Hatuko
moja.
Watu hawako responsible.
Mimi niko na kitu moja.
Watu hawako
yeah, si ndio?
Tuko pazuri.
responsible.
Look at discipline.
Hakuna.
Look at
We are not.
Discipline.
responsibility.
Discipline.
Mimi niko na kitu moja.
Tuko pazuri
Unaona in the recent years.
Watu wako responsible.
watu wako discipline huku nje.
Discipline na watu. Watu wana tabia mbaya.
Sikia, Stacy, sikia. In the
Hey.
Hizo streets.
recent years, as in ukicompare sex sahi na kitambo.
Eh?
Kitambo watu walikuwa kulana vibaya sana.
Sana kwa barabara.
Sana.
Hapana.
Siku hizi kwa at least.
Wewe wacha.
Hiyo ni kitu moja, ni facts.
True.
Ah.
Mtu mmoja ata research comment hapo chini.
Wewe unaangalia movie za kitambo?
Si movie hata.
In the blink of your eye.
Mimi nimefanya research yangu ni kitambo.
Hadi ushago.
Watu hawakuwa vitu za kufanya. Watu walikuwa
Walikuwa wanapata watoto 8 hata
Walikuwa uncivilized.
Like, but mimi sikuwa nasema hiyo upande ingine,
unazaa.
Walikuwa
but
But there's nothing new under
idle.
nasema mambo ya discipline when it comes,
the sun.
Yeah, discipline, responsibility, hakuna.
hata ukiangalia sasa mtoto mdogo, watoto hawana adabu.
Yeah.
Kwani wa kitambo ndo walikuwa na adabu?
Kitambo ulikuwa unanyoshwa na kila mtu yoyote hadi kwa barabara.
Walikuwa na adabu, kulikuwa na ile adabu kidogo.
Anyway, guys, let's wrap it up, guys.
Hakuna kitu kama hiyo. Nyinyi wacha.
Twende hivi tukam guys.
Twende turudi.
Twende hivi tukam.
Yeah.
Unaona sasa vile unaona vile mimi nimefikiria. Unaona vile mimi nimefikiria, hata unafikiria hivyo, si ndio?
Umefikiriaje?
Nimesema
Jaba.
Hakuna.
twendeni vitu kama unaona? Society yetu vile imeharibika.
Ah, ni yeye, ni yeye.
Hata nyinyi mmefikiria hivyo.
Mimi
Tokeni hapo.
nitae hapo. I'm holier than thou.
Uongo. Tunakujua penyo.
I'm very holier than thou. Unaweza niona hivi na niko virgin.
Ah.
Yesu, hatutaweza hii uongo.
Hey.
Ah.
Hatutaweza hii uongo.
Ah, society hapana.
Hatutaweza.
Anyway, guys, imekuja to the end of our episode. Tuambie kama tume make sense au tumepiga kelele leo tu. Mnafikiri tume make points?
To make sense.
Mimi na feel yeah.
To make sense.
Hata kama tujakuja na
So,
Hii society ina bamba lakini.
conclusion.
hii society tunaweza kuja round 2 ya society because I don't think tumemaliza kuongelelea kila
Lakini mfundisha watu adabu.
Hatujamaliza.
kitu because it's a broader, broader, broader topic.
Haiwezi isha.
Anyway, guys, thank you for coming and thank you for showing up, all of you. Leo tumekuwa na new guests and old faces. Thank you, Annette, for showing up. It's been long since you've been in our podcast.
Ni mami.
Yeah. Matilda is new to our podcast. Say hi, Matilda.
Hi guys.
Yeah.
Oh, hello. Hi everyone. Oh, I introduce myself.
Unasema tu hivyo? Ah, sawa. Na kuna vienyeji.
Oh yeah, I'm happy to be here.
Na kuna vienyeji wetu wa kawaida mmewazoea kuona.
Si ni vienyeji.
Ah, kutoka hapa hadi hivi.
Kamati ya vienyo.
Ya vienyo. Ah, I don't, mtasema social media zenyu ama? Mbio mbio.
Yeah.
Sawa sawa.
Nimerudi.
Aha. Umerudi useme. Yeah. Tuanzie hapo from Kerubo.
Okay, my on
Kerubo.
Mwenye alipotea.
Instagram, miss__Kerubo.
Yeah.
Mine is Annette with my dot dot katikati kama kawaida. Yeah.
Annette like A dot
A Annette like A
Imagine.
N dot ulifanya kazi mingi.
double N E double T E alafu A dot N dot N dot N dot.
Hey. Hey.
Haukuwa na kazi.
Sikuwa na kazi ya kufanya.
Endelea.
Mine is I am underscore Stacy.
Mine is Wambui. Just Wambui.
Ah, wapo.
Waboi.
Ai,
We love it that tuna accept majina zetu za pili.
Yeah.
We love it.
Ah, of course, of
Yeah.
Sisi ni za tatu.
course.
Jejo.
Za tatu, okay?
I am
Hata mi yangu ni ya pili.
Aliuliza IG.
I love my I just love.
Nataka kuambia dunia hapa hivi. Utasikia.
So
Ehe.
Yeah.
I am Buchu_Mary on Instagram. Yeah, that's all.
Who is Dajo on all platforms?
Hey, who is Dajo? Huyo ni nani?
Alright, who is Dajo?
Huyu ni
Who is that?
Who is
nani?
Huyo ni nani?
Dajo?
Hii jina ni inspirational.
Ah.
Wewe wacha, tuna society.
Si watu wengi wanafikirianga hivyo.
Ati who is Dajo?
Society.
Especially society ya sahi.
Ah, siku hizi kila mtu anaandikanga I am who.
Ah.
But yes, Wizardaddy on all platforms.
Sasa Mnani.
Hapana, na wale wa Wakayole.
Oh, that is That's Morgan and behind the camera speaking.
Vitu za Morgan hizo. Morgan Mpenda sijui nini.
Faizal.
Unajua kitambo nilikuwa najiita Kazanta. Kazanta what?
Sister Kerihana.
Sister Beyonce.
Kazanta Kiss.
Wachana na Kazanta Kiss.
Mimi najiita Kazanta
Minjia. Minjia
Wewe.
I